Lakini niwashukuru na niwapongeze wananchi wa kata hii ya Kidaru. Ni wananchi wachapakazi, wananchi ambao sio wavivu kujitoa na kuchangia katika miradi ya maendeleo. Katika miradi yote niliyoitaja, zipo nguvu za wananchi katika kuchangia ujenzi wa miradi hiyo. Na hapa katika kituo hiki cha afya cha Tyegelo, kituo cha afya cha Kidaru, pamoja na serikali kuleta fedha hizo, wananchi wa hapa wamejitolea, wamejenga nyumba tatu kwa ajili ya watumishi wa kituo cha afya zenye thamani ya zaidi ya milioni 45.
Kwa kweli leo tuna furaha sana kuweza kuzindua kituo cha afya hiki. Wananchi wa kata ya Kidaru walikuwa wanapata adha kubwa sana. Ninavyokuambia, kutokana na barabara ilivyokuwa mbaya, walikuwa kina mama wanataka kujifungua na hali wamezidiwa, wanabebwa na bodaboda. Lakini hata wagonjwa walipokuwa wanazidiwa walikuwa wanabebwa na bodaboda zaidi ya kilomita 38 kwenda kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya. Lakini leo kwa kituo hiki cha afya, kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia. Mimi nilipoona kwamba tuna tatizo hili, kwanza tuliweza kuanzisha jengo la OPD. Tumechangisha zaidi ya milioni 45 kwa ajili ya kuanza kujenga jengo la OPD. Lakini vile vile tumejenga nyumba tatu za waganga. Tumejenga nyumba ya kwanza 2 in 1 tumeikamilisha kwa milioni 25 ikiwa ni michango ya wananchi. Lakini tumejenga nyumba single tena ya vyumba vitatu na sitting room yenye thamani ya milioni 15. Kwa hiyo jumla ya wananchi tumechanga zaidi ya milioni 100 kuonyesha kwamba tunahitaji kituo cha afya.
Kwa jina naitwa Linkala Athumani Mikweso, nimetoka kijiji kata ya Kidaru. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kutuletea kituo cha afya, maana kitatusaidia sana katika kata hii. Tulikuwa tunahangaika sana kwa ajili ya wamama wajawazito ili kuja kupata matibabu, unakuta saa zingine mto umejaa, tunashindwa tuende wapi. Matokeo yake inafikia wamama wengine wanazalia njiani.
Kwa majina naitwa Yohana Isaya. Tunaopenda sisi ni huduma uendelee, tuletwe madaktari ili tuendelee kwa kazi tuliyofanya ni nzuri sana, na nyinyi ndio tunawapongeza kwa kutukuta kutuzindulia hiki kituo cha afya.
Mimi kwa majina naitwa Manase Elisha Masanja. Mimi nimeshukuru awamu ya huyu Rais Samia Suluhu kwa kutuletea maendeleo ya kutujengea hospitali. Sisi tulikuwa tunahangaikia sana sisi matatizo ya kubeba watu walio ambao wanaumwa, tunawapeleka paka Kiomboi kwa yani kilomita 30 tunabeba begani. Kwa yani kwa sasa hivi ameleta maendeleo humu, tumeshukuru sana, tunampongeza awe na maendeleo haya haya.